Hapana shaka uko vyema kabisa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya Bio Media. Tunagidha hii yote kwa yote ni kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana. Nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado, achilia alama ya kengele hapo chop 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 kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana. Official Rose D kama kawaida tunahabarishana mpaka tamati. Leo Mange ametoa siri, Juma Jux anapigwa hela tu na Mnigeria wake bidada Priscilla hapendwi. Amevujisha kivideo fulani hivi kikionyesha Mnigeria akimdharau Jux. Ayaya, ndo kwanza ndoa changa ya bana. Subscribe alafu nikusanue mtazamaji. Ni moja kati ya story ambayo kiukweli imekuwa gumzo sana kunako mitandao ya kijamii. Ni video ambayo inasambaa ikimuonyesha msanii Juma Jux na mpenzi wake Mnigeria Priscilla. Kwenye hiyo video bwana, dada wa taifa Mange Kimambi kama imemuumiza fulani hivi, ikionyesha kama hajapendezwa kabisa na Mtanzania mwenzake kudharauliwa na mwanamke tena ambaye sio wa taifa la Tanzania. And of course baadhi ya mashabiki wameunga mkono kiukweli kile ambacho Mange kimemuumiza kwa kusema kuwa yupo sahihi, na hapa ndipo ambako tunaamini kuwa mwanamke kwa mwanaume kwa sasa ni pesa tu ndo inayofuatwa na sio mapenzi. Asipoangalia Jux kiukweli atafilisika kama ilivyokuwa kwa Harmonize na wasanii wengine kibao ambao wameendekeza sana mapenzi kuliko kazi zao, alafu mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sasa hiyo video bana inamuonyesha Jux akiwa na mpenzi wake Mnigeria bidada Priscilla, hapa tukiwa tunamzungumzia wakiwa wanakula. Sasa ikumbukwe kuwa wawili hawa siku chache zijazo wametangaza balaa la harusi yao ya kifahari ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam. Wakiwa wanakula bana, kwenye hiyo video wawili hao ilionekana Mnigeria Priscilla akimlisha mume wake, mume mtarajiwa bwana Jux, kuonyesha mahaba ya kinafiki, jambo ambalo la kushangaza sasa wakati anamlisha kile chakula kilichobaki kutoka mdomoni kwa Jux, kwa maana ya kile kipande cha chakula ambacho Jux kakikataa, yani amekula alafu akabakisha, tuseme mrembo Priscilla hakula bali alikirudisha kwenye ile sahani, na yeye alichukua kipande kingine cha chakula aina ya nyama na kula, kwa maana kama alimuonea kimya fulani hivi mpenzi wake Jux, jambo ambalo kiukweli limewashangaza sana watu, maana tunavyojua kuwa mpenzi wako ukimlisha chakula kinachobakia unakula wewe. Maana mpenzi wake kurudisha na akachukua chakula kingine imeonekana si jambo poa. Lakini pia mkononi alikuwa amevalia gloves, mifuko fulani hivi bana. So ni video ambayo imezua gumzo sana kunako mitandao ya kijamii. So kiukweli Mange ameweza kuzungumza na alivyozungumza ni kama yuko sahihi hivi kwa upande mwingine. Labda mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, sasa nikusogezee sasa hiyo maneno ambayo ameweza kuzungumza bidada Mange, dada wa taifa, kuhusiana na hiyo video ya Jux na mpenzi wake Priscilla, namna ambavyo ilikuwa. Amesema hivi: kiukweli hii ni aibu tena kubwa sana. Haiwezekani unayemuita mpenzi wako alafu asile kipande cha chakula ambacho umekitoa mdomoni mwako. Inasikitisha sana tena sana, na hii inasababishwa na mambo mawili. La kwanza ni dharau, kwa maana huna uwezo wa kumpa mimba, lakini pili inaonyesha kuwa yupo kwako kwa ajili ya maslahi tu na wala si mapenzi ya kweli. Inawezekana vipi mpenzi wako akuonee kinyaa? Ni jambo la ajabu sana jamani. Aliweza kumaliza kwa kuandika hayo dada wa taifa kuhusiana na hili ambalo linasambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Hiyo video ya Priscilla akiwa anamlisha Jux, lakini haikuwa poa kwa sababu baada ya Jux kubakisha chakula alikitupa kwenye sahani ile na kuokota kingine. Nini maoni yako kufuatia video hii ambayo inasambaa kwa sasa ya Jux na mpenzi wa kwake? Unadhani ni jambo zuri kweli ambalo Priscilla alimuonyesha Jux kufuatia hilo tukio la kushindwa kula chakula ambacho kimetoka mdomoni kwa Jux? Hebu achilia comment yako kwako, mtazamaji wa chaneli ya Bio Media. Hope umeweza kuenjoy taarifa hii na utaweza kuachilia maoni yako kwako, nini ambacho tutarajia hapa. Ni kweli kama ambavyo alizungumza dada wa taifa kwamba inawezekana la kwanza ni dharau, lakini pia tuko kwa ajili ya maslahi binafsi na si mapenzi ya kweli. Wakati huu inatarajiwa kufanyika bonge za harusi jijini Dar es Salaam kati ya Priscilla pamoja na Jux. Bana.
Tunasubiri kuona maoni ya kwako kufuatia taarifa hii, kufuatia umbea huu. Tutakuwa tunapita na maoni yako next video. Mimi ni Official Rose D, kama kawaida. Tunagedha here kwa ajili ya kuhabarishana. Endelea kusubscribe basi itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia.